Kweli. Mimi sina time ya kujiombea, maana najua ya kwamba niko na Baba. Kama vile nyinyi hamna time ya kujiombea, nyinyi waombeeni mandugu zenu, nyinyi waombeeni majirani wenu. Bwana Yesu atukuzwe. Niacheni hizo mizigo. Kama mnataka nikuje hapa nakula kila siku, nitawaombea nini? Si lazima nifunge na kuomba. Bwana Yesu atukuzwe. Salamia mtu mwambie Yesu anajua tabu yako. Yesu anajua kilio chako. Mwambie usiambie mtu yeyote. Peleka madhabahuni. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tusome kitabu cha Nehemia. Yeremia. Yeremia 33:3. Yeremia 33:3. Yeremia 33:3. Wewe jina lako nani? Huyo ndugu ya Johnson anaitwa nani? Ule ndugu ya Johnson. Frank. Mimi naambiwa na Mungu ya kwamba wewe umeanza kurudi nyuma. Nidanganye nijue. Jana ulikuwa wapi?
Jana nilikuwa kazini.
Ukatoka kazini ukaenda wapi?
Nikaenda kwa nyumba.
Frank unanidanganya.
Kweli.
Frank unanidanganya.
Kweli. Siwezi kudanganya pastor.
Huwezi kudanganya? Haujaonja tena? Umechukua muda gani? Nidanganye. Nidanganye. Umechukua
Hata kutoka nilikuwa nimetoka Mombasa.
Eh.
Mpaka sasa hivi.
Haujakunywa tena?
Bado.
Kabisa.
Kabisa.
Amen.
Anasema ukweli?
Eh, anasema ukweli.
Na wewe?
Niko poa.
Leo umenyoa nywele?
Eh.
Asante. Bwana Yesu atukuzwe. Simpigie Frank makofi ya kilo mingi. Frank.
Yes.
Si nilikwambia leo ni Asha. Leo kuna deliverance. Leo mama leo atafanya deliverance. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua leo ameniangalia kwa macho amesema baba hapana. Ingia maombi. Bwana Yesu atukuzwe. Frank.
Yes.
Si leo wewe ndio Asha. Tusome hii maandiko. Yeremia 33:3 inasema nini?
Inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana Yesu atukuzwe. Asante, barikiwe sana msomaji. Maandiko yanasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mama, bila kunidanganya, umepiga magoti kuanzia jana usiku mpaka leo mara ngapi? Umeomba mara ngapi? Kuanzia usiku mpaka wachana na kanisa mpaka asubuhi ndio kuja.
Siwezi danganya. Nimepiga magoti nikiwa kanisani.
Nataka Mungu akusaidie kwa kazi. Eh? Kazini ya uombaji. Niambie ukweli. Nafasi hakuna. Rose, ukiangalia hizo CCTV zako, kuna wakati huo unapiga magoti mbele za Mungu wa kazi.
Huwa naomba.
Unapiga magoti. Unaomba mara ngapi?
Nikifika asubuhi.
Ukitoka kwa nyumba.
Nikifika nikitoka kwa nyumba nikifika kazini lazima niombe kwanza.
Lazima uombe kwanza. Alafu lunch time.
Lunch time huwa naomba na sometimes kama nimeshikana na
Na jioni ukitoka, ukikuwa kazini ukitoka.
Siombangi nikitoka.
Danieli, kwa shule yako wewe unaomba kwa hiyo shule? Uliunda madhabahu kwa hiyo shule?
Mara moja asubuhi.
Mara moja asubuhi. Mara tatu. Ukweli, niangalie. Mara tatu. Madam, unaombaga mara ngapi ukiwa kazini?
Naomba nikitoka nyumbani kwenda kazini.
Eh?
Naombanga nikitoka nyumbani kwenda kazini.
Lakini kazini uombe.
Ikifika naomba then mpaka jioni.
Ukitoka saa 7. Usinidanganye.
Siwezi kudanganya.
Ukifika kazini kucheka tu.
Danganya pastor, mimi sijaiomba.
Mdanganye.
Mi huomba nikifika kazini, lazima niombe kwanza ndio nianze kazi yangu.
Siku yenye utaongea utaambia Rodai maneno aombe, sawa? Mdanganye.
Nikienda kazi naomba, nikifika kazini naomba, nikitoka kazini naomba.
Mdanganye.
Si uongo, pastor.
Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko yanasema ya kwamba niite nami nitaitika. Bwana Yesu atukuzwe. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu atukuzwe. Danieli alipiga magoti mara ngapi?
Tuliosoma hiyo.
Mara tatu kwa siku. Bwana Yesu atukuzwe. Mwanadamu inafaa asubuhi ukifika kazini uombe, uwe na madhabahu yako pale kazini. Kwa nini Waislamu wanatushinda? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini Waislamu wanatushinda? Nataka kushukuru Mungu maana nitatembea shule ya Kisii siku moja, hata atajua najifanya naleta mtoto anatembea. Nataka kujua kama anaomba. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini amesema ukweli. Madam Nelly ndiye nitafuatilia vizuri, najua mashule yake kuja pande hii. Kwa nini tufuatilie? Waislamu wana kitu inaitwa mkeka. Inaitwaje? Wakifika mahali kama wana drive gari, wanasimamisha gari yao, wanapiga magoti saa 7 asubuhi, saa 9 na saa 11 wanaomba. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko yanasema ya kwamba ombeni ili msije mkaingia katika nini? Katika majaribio. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima uombe hiyo masaa. Mkristo kamili lazima umuite Mungu hiyo masaa. Kwa nini tunamuita Mungu? Anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mkristo kamili lazima kwa kazi yake lazima awe na madhabahu yake. Ikifika lunch time lazima apige magoti amwombe Mungu. Ikifika jioni before atoke lazima apige magoti amshukuru Mungu. Ikifika asubuhi, akifika kazini asubuhi, kitu cha kwanza lazima apige magoti amshukuru Mungu. Maana haujui ni mambo gani yaliyofanyika usiku katika hiyo maeneo. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima uweze kuomba. Mama yeyote ambaye aliye na ndoa lazima kila wakati aishi katika magoti, ni kwa sababu ya ndoa yake. Bwana Yesu atukuzwe. Akiamka asubuhi kwa kitanda chake, kitu cha kwanza magoti. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati ameandaa chakula, kitu cha pili ni kushukuru, si ni kweli? Mama mzuri akiamka asubuhi, kitu cha kwanza ni nini? Maombi, si ni kweli? Cha pili usafi, si ni kweli? Kabla watoto wake wajafanya nini? Wajaamuka. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo katika kitabu cha Methali 31 mstari wa 10 tujisomea. Mke mwema ni nani anaweza muona? Hata si mke mwema peke yake. Mkristo lazima unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza ukiamka ni kushukuru. Si kwanza kemea mapepo, toka mapepo, toka mapepo. Hapana, asubuhi ni kushukuru. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati wa vita ni usiku, saa 6, saa 9, saa 8, saa 10 ni kushukuru. Saa 11 kuanzia hapo ni maombi ya kushukuru. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini usiku kuanzia siku ikianza ni maombi ya kupigana vita kurudisha vitu zako, maana ndio siku inaanza. Mkristo kamili lazima awe aangalie masaa. Maandiko yanasema ya kwamba komboeni masaa za maombi. Tuliumbwa sisi wa Kristo tuishi katika maombi. Kazi ya mchungaji ni kukusaidia katika maombi. Bwana Yesu atukuzwe. Mchungaji nisaidie katika maombi. Mchungaji akutie moyo na kusimama na wewe kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu atukuzwe. Mkristo mwenye maombi ni rahisi kuingia katika majaribio, maana zile masaa ndio devil anaingia Uweze kudumu katika maombi. Na maombi ambayo inafaa tuombe ni maombi haifai kupungua dakika 30. Maombi ya kuangamiza wachawi ni 2 hours. Maombi ya kutingiza bingu 3 hours. Maombi sasa, wakati unaanza kuomba, sitaki kusoma Biblia maana niko na muda kidogo. Bwana atukuzwe. Baba ndiye analeta neno, mimi sihubiri, nafundisha tu. Bwana Yesu atukuzwe. Maombi ya dakika 30 ndio utaanza kuingia mbingu ya tatu. Lakini unapoanza maombi bado akili zako ziko katika ulimwengu. Utaanza kutafutilia maneno ya kuomba, maneno ya kuomba, kutafutilia, kutafutilia. Sasa wakati umefunga macho unazidi kuzama, unazidi kuenda, unazidi kuenda, unazidi kuenda. Dakika 30 ikipita, sasa unaanza kufunga mbingu ya tatu. Hapa juu kuna mbingu ya kwanza, hiyo ni ngumu. Maana wale mapepo wanakaa katika hii ya kwanza. Ukikuja kuingia mbingu ya pili sasa, ndio sasa shetani mwenyewe sasa ameaka. Sio nafundisha maandiko. Ukisoma Danieli 3, ukisoma Danieli 10 mstari wa 13 kama sijakosea. Mtu akonifahamu kama nimekosea, niambie pastor umekosea. Angalia hapo tu, useme usome, angalia tu kama ni sawa niambie tu, beba tu mkono ambia pastor ni sawa. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba wakati Danieli alipokuwa anaomba, maombi yake ilihaijakiwa. Hiyo ninafundisha kila siku. Kuna mkuu wa ufalme wa Uajemi alihijack juu anga. Akaomba siku 21 lakini hakujibiwa. Kuna wafalme wale waganga wanakaa hapa. Umewahi Sumbawanga? Kuna wale waganga wanapaa na uteo. Wanakuja na uteo. Unasikia usiku juu ya dari ya nyumba wameanguka. Unasikia kitu mzito ameanguka kwa nyumba tu. Kuna wengine inaanguka na itembei, wanakuanga wameshafika. Wakikudharau kama maombi yako haina nguvu, haina maana, wanakuja saa 3. Na kama wewe ni mtu wa maombi wa nguvu kabisa, watakuja saa 6. Wakiona pia ukweni uko na nguvu sana katika maombi, watakuja saa 8. Unasikia fika saa 8 kamili pap, unasikia kwa nyumba kitu inaanguka pap. Sasa mpaka hata umezoea, wanakuanga wameshafika. Ndio hata ukipanga mipango na mume wako, nani tupange hii, mnapanga sawa. Wakati pesa inaanguka katika mfuko, mwanaume anakuwa mnyama. Pesa ikiisha, nyinyi marafiki. Bwana Yesu atukuzwe. Maana wale wafalme wa anga wametawala anga. Bwana Yesu atukuzwe. Waganga wana uwezo ya kujifanya kama popo. Angalia, ikifika saa 1, ukitaka kujua kwa mji wenu kuna ufalme, sitaki kuingia ndani sana. Kuna wafalme, ikifika saa 1 ya jioni utaona popo wawili wanapiga maraundi kwa nyumba yako, wanazunguka maraundi 2 ama 3, shu shu shu, alafu wanapotea. Wakuu wa anga ya kwanza, masaa yao imefika, wameanza kukamata ile anga. Bwana Yesu atukuzwe. Utasikia zingine kitu kama ndege, wale wanapaa kama ndege juu ya dari, wanaona kama ndege, unasikia wanatembea kama kuku, alafu wanaenda karibu na bedroom. Wakiangukia upande wa bedroom, hakuna ndoa itakuwa hapo. Nifundishe kitu dipo, appetite itaisha, mkienda kule ni mangumi na mateke. Bwana Yesu atukuzwe. Utasikia roho inamchukia tu mume wako, inamchukia mume wako. Ama hujaijua kuna siku moja wachawi wanafanyanga hivi, wakitaka kukatalia kwa ndoa wanaweza kutuma harufu kwa bedroom. Wanaume akija kwa bedroom anasikia bibi inanuka mbaya. Wakuu wa anga ya kwanza washaitawala anga. So ukiingia katika maombi ya vita, anza. Nafikiria leo nimekuwa nikiwafundisha kuanzia juzi. Tumekuwa tukianza na ufalme wa bahari, tumeingia na wakuu wa anga. Nasema katakata mabawa zao, katakata mabawa zao, katakata mabawa zao. Maana waganga wana uwezo ya kupaa kuja kama ndege juu ya dari ya nyumba, wakuja kama paka, wakuje kwanza huku kwetu Kitui, anaweza kuja kama nini, nyuki. Unaona nyuki inakuja tu, inazunguka, inaenda, imepeleka ripoti. Hakuna siku utapanga kitu na ifanikiwe kwa maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Lazima ujue ukuwe muombezi, na si tu kuomba tu juu naomba. Lazima uombe kimakini sana. Ukiomba kiujinga ujinga, usiku watakukujia, watakunyonga, ama wakukujia watakufanya kukuwa kahaba. Mama, unaomba pasta mzuri, napiga na uwa pasta, lakini usharati sio umewapiga, wanasema sawa, wanakuja kutuma roho ya usharati ndani yako. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima ujue kupigana katika anga. Kuna wafalme, shetani ana jeshi lake. Kuna jeshi la baharini, kuna jeshi la angani, kuna jeshi la nchi kavu. Wale wanakaa penye mito zinapita, kuna wale mapepo wanakaa katika mito, wanaitwa machifu. Wale ni machifu. Na ndio maana wakati unaanza kuokoka, kuna wale mapepo wadogo wadogo. Ukisonga level kimaombi, kuna wale mapepo level yako wanakuja. Ukisonga ingine, ukitoa apostle, uliza baba, baba, wakati uliponiwekea mafuta kwa kuwa apostle,
Kanisa ilichapwa.
Amen. Kanisa ilianguka.
Nilikuwa na wachungaji zaidi ya 10 hivi. Walinigonga.
Amen.
Wakagawa kanisa kwa sababu niliwekewa mafuta. Nikasema I'm apostle, nikaanza kuringa. Wacha mapepo sasa kiwango ya apostle wakuje. Mapepo ya mama kanisa yatakuataka. Natamani uwe mchungaji, mapepo yanakuja kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima yatakuja kukuataka na kukupinga kwa kila kitu ambacho unachokifanya. Lakini ukiwa tu Mkristo, kuna niliona juzi kwa TV, gonga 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 gonga. Ukiwa Mkristo tu gonga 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 gonga, pasipokuwa na ufahamu, utaishi kila siku katika wokovu wako. Unaenda mbele, unarudishwa, unaenda mbele, unarudishwa, mpaka biashara na kazi yako inakaushwa. Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Natamani nipatie watu wafanye ushuhuda, alafu tukaribishe praise, alafu tuende mbele. Sikuwa na hubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Sikuwa na hubiri. Ukitaka mahubiri mazuri zaidi, tupatanenge saa 1, na kila siku jioni tuko hapa. Ukinikosa wewe omba Mungu, chukua dhabihu zako, madhabahu ikutetee. Madhabahu kwa madhabahu, ufalme kwa ufalme. Bwana Yesu atukuzwe. Na utaona vile Mungu atakutetea. Hata mimi nisipokuwa na madhabahu nimeyafastia na kuyaombea. Wewe njoo upige magoti yako hapa, chukua dhabihu yako, acha madhabahuni, rudi nyumbani. Jumapili urudi na ushuhuda. Bwana Yesu atukuzwe. Maombi yangu mingi ni kuombea ya madhabahu. Maana ya madhabahu nitavunja madhabahu, tasa, umaskini, kila kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Natamani mumjue Mungu. Tuanze na ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Atukuzwe Yesu.
Sema
Atukuzwe Mwokozi.
sio Mwokozi.
Atukuzwe Yesu.
Nitakukosoa maana nataka ukuwe mchungaji. Very soon.
Si atukuzwe Mwokozi. Bwana Yesu atukuzwe. Mwenye tahurumia ni ule mgeni, lakini wasiwezi kuhurumia. Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tulikuwa hapa siku ya Ijumaa, tukawa na mkesha mzuri, na tulipotoka mahali hapa kaenda kazini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na nilipofika mahali pale katika mwendo wa saa 3 nikasikia tu hasira ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Katika hiyo harakati nikawa tu na tafakari ndani ya moyo wangu. Nimetoka kesha, nasikia roho yangu imechafuka, nasikia hasira, sijakosewa na mtu.
Lakini yote nikashukuru Mungu, nikajua ya kwamba kuna mahali nimegusa laini ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana ninajua ya kwamba wakati umeingia katika ufalme ya mwenyewe lazima ukuwe na vita. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na hapo hapo nikawa na ufahamu ya kwamba shetani hauna nafasi katika maisha yangu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana nilijua hapa mfalme wa wafalme asipotawala shetani atainuka tena. Lakini nashukuru Mungu, nikaanza kuomba nikiwa tu mahali pa kazi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na hakika amani ikarejea. Nikajua shetani nimemshinda. Kwa hivyo nataka kuwatia moyo mchana wa leo ya kwamba wakati umeingia katika kazi ya Mungu, jinsi mtumishi amesema, vita ni vikali. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana nilitambua hiyo usiku nimesambaratisha kazi ya wenyewe, na ambapo mahali walipo wameniona, lakini nikajua ya kwamba hawataniweza, maana aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi naitwa Salome, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Karibuni.
Amen.